Good morning, good morning my people. This is Afande Deeno. Assalamu alaikum. Sodo, karibuni sana Afande Deeno, niko area ya Mukuru kwa Njenga and I really love this area. Na nimesikia jana kulikuwa na visanga mingi sana. Na nikikuja kurecord jana huku kulichomeka. Tutaongea na wewe mama, mtaongea na sisi? Wacha tuongee na wahudhuriwa. Yes.
Huyu mama Angel kuja.
Ako wapi?
Huyu hata nini ya mtoto hakuokoana, ako na watoto watatu.
Akuje.
Yeye alitoka tu venye ako hivyo. Venye moto iliwaka, yeye alitoka tu na watoto wake hivyo.
Ako wapi?
Hakuokoa chochote. Kuja mama Angel.
Inauma sana.
Na kitu ingine mtu angaliliwe. Hakuna venye tutapiga simu zimamoto inakuja bila maji.
Right.
Na ile kitu ingine tunataka zimamoto iwekwe hapa kwa chifu mahali karibu na raia. Simu inatoka mbali tunapiga simu.
Ngoja ngoja kidogo, mlipiga simu zimamoto ikakuja bila
Ikakuja imechelewa na imekuja bila maji.
na sasa ilikuja kufanya
Imekuja kutusaidia na nini? Hiyo itusaidii. Tuwekewe zimamoto kwa chifu mahali tunasaidika.
ama nearest police station.
Ni hapa Villa.
Ya hapa vile ama huko kwa chief.
Ikae hapo. Mahali tukipiga simu inakuja haraka.
Kama tano ama nne.
Zikae hapo mahali tukizihitaji.
Hata moja tu.
Hata moja inatosha. Moja unaona moja ikitangulia kitambo ingine ikuje imesaidia kwanza.
Hapana, inataka mbili ama tatu.
Lakini si eti inakuja na ina maji, inatusaidia na nini?
Chanzo cha moto ilikuwa ni kama nini mama?
Sasa sisi hatukuelewa chanzo cha moto.
Wa.
Tulishtukia tu moto. Kwanza huyu mama ndiye aliniita.
Kuja mama ongea na sisi kindly.
Akilia, kuja mama Angel. Yeye hakuokoa chochote, hata hivi ako hivyo venye ako.
Wa tuko Mukuru kwa Njenga. Hebu kuja hivi juu ya sauti ya hiyo kitu. Karibia karibia. Tuko Mukuru kwa Njenga na jana huku area Sidarek kulikuwa na moto. Kama mama.
Sikuje hapo ongea uone kwa unaonekana kwa nini?
Mimi ni Mkisii. Guza guza tu screen. Afande ni Deeno na tuko area za Mukuru kwa Njenga, area inaitwa Sidarek. Huku jana kulikuwa na moto around masaa
Direct.
Hata hii ni pande Imara Ward.
8, si ndio? Imara Ward, si ndio? Tuko area pande Imara Ward, apologies. So leo tuko na mwanamke mwenye alikuwa affected sana na hiyo moto jana. Wacha tuongee naye tusikie what really happened na amepoteza vitu kama nini na nini. Habari yako mama?
Poa sana.
Wanakuitanga nani?
Naitangwa Anastasia.
Nini jana ili happen jana?
Sisi tulikuwa tunakula tu kwa nyumba. Tukiwa tumekaa kaa hapo na watoto ikasikia mabati. Nikasema wacha nitoke niangalie kama ni watoto wengine wanachezea nini gate. Kutoka ndio ilikutana na moto kwa stairs, ishashika hizo mkuta zingine za mabati. Kurudia watoto ishashika nyumba, hivyo ndivyo tulitoka bila chochote. Hivyo ndio niliokoa watoto wangu bila chochote.
Mzee alikuwa around ama alikuwa ameenda kazi?
Alikuwa ameenda kazi.
Alikuwa kazi.
Kabla afike.
Uko na watoto wangapi?
Watatu.
Kila kitu imeisha.
Wote ulijaribu kuokoa watoto?
Watoto waliokoa.
Niliokoa wote.
Ulichomekewa na nini nini kwa nyumba?
Peke yake.
Kila kitu.
Hakuna zero.
Zote za nyumba,
Vitu zote.
Mtoto nilitoka tu na leso.
zote. Hivyo venye yako hivyo.
Mwambie si.
Hata hii kiatu ni kupewa pewa, alitoka bila kiatu, akikimbia kwa tu watoto.
Tumesaidiwa tu na hii ya kumfunikia. Kila kitu.
Ana chochote venye yako hivyo.
Watoto bila viatu, ni nguo tu zenye tulikuwa nazo kwa mwili.
Kuna mtu yeyote anajulikana mheshimiwa na ni nani walikuja huku kwa ground labda kuongea na nini?
Hakuna.
Sikuona yeyote mimi.
Hakuna yote mpaka hii dakika amefika.
Hata MCA wa area na mapolisi walikuja
Hata mmoja hajafika. Hawakukuja. Hawakukuja.
na zimamoto inasemekana ilikuja ikiwa bila maji.
Ilikuja bila maji.
Inauma sana. It really hurts, ndio? Unaweza ombaje wa mandugu zako, unaweza ombaje serikali, unaweza omba wakusaidiaje?
Mi ningeomba kama wanaweza tafuta tu mahali kwa karibu inaweza okolea watu tu immediate. Juu the moment tu unakimbia uite watu, sauti yangu ilipotelea huko. Kabla ukimbie huko hakuna maji mahali mtu anaweza chota, si wenje ina maji.
Siwe haina maji.
Sasa sewage imekauka.
Alafu wasaidie wale wenye wameathirika kabisa.
Hii moto ilizimwa tu na vijana.
Wakubwa ama nitawaita aje, nyumba kumi ama those responsible people wa hii area, unaweza waombaje mama?
Naweza waomba kitu kama hiyo ikifanyika, wakuwe watu wa kwanza kuact. Ndio sasa usaidizi itoke huko itufikie.
Thank you so much. Naweza panda, nitapanda wapi nione huko juu?
Hapa hivi.
Cameraman, wacha tupande huko juu tuone venye kulikuwa.
Pandie kwa ile stairs. Hiyo gate kuna stairs.
Huku ndo kulichomeka.
Nataka nionekane leo kwa.
Habari zenu? Mko salama?
Kabisa.
Mtaongea na sisi?
Unataka aje mkubwa?
Uonekane kwa TV leo.
Nachukua tu news zangu.
Ya.
Niendeleaje?
Tuko chonjo kabisa.
Nitafurahia sana mkiongea na sisi, ndio?
Mambo ya nation.
Tuko hapa tunaingia huku ndani tuangalie venye kulikuwa. Tumepatana na wazee wa mtaa, wazee wa kijiji, wazee wenye wana make sure that security, watu kukula, watoto kusoma, everything is in good conduct, ndio? Habari yako mzae?
Niko poa kabisa.
Wanakuita nani?
Naitwa Njoroge.
What happened here yesterday?
Jana tu tuliona moto imechomoka na huku kwa hii nyumba ingine, hatukujua ni nyumba gani. Moto tu ndio ilitoka. Si tukaenda hapa juu tu.
Thank you, thank you, thank you. Napendanga mkinikaribisha hivyo. Radua. Chai imeiva ama imeisha?
Unajua sasa ukiwa hapa juu utajionea vizuri vile kuliendelea.
Ndo na kumbe kuliharibika hivi.
Kuliharibika.
Nauma. Cameraman wangu atapanda hapo? Aya, cheza na kamera huku, mulika chini kwa chini huko.
Sasa ukiangalia hapa vizuri, hii yote ilikuwa ni manyumba.
So,
Watu walikuwa wanakaa huku. Moto ilichomoka kwa hii nyumba.
Mulika huku moto ilichomoka. Cameraman.
Area hii ndio moto ilitokea. Nasikia kuna jamaa fulani alikuwa anakaa hapa. Hapo ndio moto ilitoka.
Inaweza kuwa nini aliacha, ni gas, ni candle.
Ni kama kendo. Huyu mzee ni kama sijui alikuwa mlevi, aliingia akawacha kando kama inawaka.
Ai, ai. Na huku wanakuanga wameweka mavitambaa kila mahali, si ndio?
Sasa kitambo nini ikishika si ni hivyo. Na mabati unajua ni kama karatasi tu.
Ile ilikuwa ni video.
Video ile ilikuwa ni video.
Inauma.
Imeuma sana.
Inauma vibaya sana. Authorities walikuja mtaa labda kuzima moto labda.
Gari ya zimamoto wakati tulipigia MCA, alipiga simu huko kwa zimamoto na ikakuja, ndio ilisaidia.
Kuna watu wamesema ati ilikuja bila maji.
Kuna ya kwanza nilisikia ni kama ilikuja bila maji, lakini ya pili ilikuja ikasaidia vizuri sana.
Hiyo story ya nini ya chukua hiyo kwanza.
Aje?
Wacha kwanza ashike, as you can see. Unapigiaje zima moto alafu inakuja? Unaniona vizuri sana. Unikati kichwa, si ndio? Usijaribu kutukata kichwa. Wewe umekuwa utukata kichwa. Kata huku, kichwa usikate. So zima moto inapigiwaje kuja kuzima moto na inakuja bila kizimi cha moto?
Urauga atia? Ni mathie, mathie akorwo nĩ mekwenda gũthiĩ.
The irony in that shit, manze, it really fucks my head so much. Na si fiti, si poa, no?
Nĩ mathie. Twarie na mũcerũ nĩ mathie.
Ukishapatiwa kazi, ukishapatiwa shughuli, do it the way it's supposed to be done. Venye unaweza taka kifanyiwe, fanya hivyo.
Sasa ndio saa hii tunataka tujaribu kama tunaweza funika funika hapa juu na mabati juu unaona pia huku chini kuna watu. Tujaribu kufunika kidogo ndio at least watu waendelee tu na maisha kama kawaida.
Unaweza ambiaje responsible authorities?
Wakuwe wanafanya haraka, wakipigiwa simu wanakuja kusaidia haraka. Sababu kama wangekuja hii moto haingeenea huku kwote. Hiyo ya kwanza gari ilikuja ikasemekana haina maji. Kama ingekuwa na maji,
Ebu mzee ongelea hiyo kitu. Zimamoto imepigiwa simu ikuje na imekuja lakini ina maji. Sasa ebu your view on that.
mimi hiyo kitu hata ndio ilinistua sana. Zimamoto inaweza kuwa aje inakuja na haina maji?
Sasa inakuja kusaidia.
Atina na inakuja ati kusaidia.
Unajua hadi mimi nashangaa zimamoto inakaa lakini ina maji. Aje sasa inakuja kudu?
Haikuwa na maji.
Sasa ndio mimi hata sikuelewa.
Ninasema inakuja kusaidia.
Mimi hiyo kitu hata mimi sikuwa nafikiria kitu kama hiyo, lakini ukweli haikuwa na kitu.
Inauma sana. MCA wa mtaa labda alikuja.
Alisaidia vizuri sana juu yeye ndio alipiga simu.
Yeah, and that's good.
Sasa kupiga simu wao ndio walikosea juu ya kuleta gari bila
Bila maji. Wacha tuongee na wasanii wengine hapo tusikie venye wanasema. Habari yako?
Vizuri.
Wanakuitanga nani?
Tutaongea.
Naitwa Bosco Mu.
Sawa, asante sana.
Haya na namba.
Namba zangu mko nazo? Asimchukue kukuwa na shughuli yoyote mtakuwa mnaniita.
Sawa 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 kijana.
Naitwa Bosco Mulo.
07
05,
Nilikuwa naishi hapa.
05
05, ongea tu. 0666 0, 0, ongeza 0.
iko hivi. Oh, 0666
04.
04.
Ati?
Mimi naitwa Bosco Mulo. Nilikuwa naishi hii nyumba. Hii.
Hii block hii.
Hii. Sasa moto ikafika huko, ikakuja hadi hapa. Zimamoto ilikuja haikuwa na maji. Wamekuja kusaidia.
Sasa amekuja kusaidia nini kama?
Anakuja kusema nini?
Sasa wanakuja hawana maji na wanasema wakuja kusaidia. Vitu zangu kitambo moto ufike hapa zilikuwa zimeshaibiwa.
Weza
Ziliibiwa.
walivunja.
Walivunja hadi mlango walibeba.
Tunaweza ingia hapo kwako? Tuingie basi cameraman, kama usitukate kichwa.
Piga hiyo, piga hiyo mtu.
Tuko kazi.
Piga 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 mpaka kwa nyumba.
Kwani unaingilia wapi?
Hapa kwa hii stairs.
Na mimi nitapita wapi?
Twende twende twende.
Unasaruka hapo kweli?
Ama mimi niingililia huku?
Hapana, wewe enda pole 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 tu. Lakini kama hivyo kama unataka uko risk sana, usiruka hapo.
Ama nishuke chini, si ndio? Wacha Huyo jamaa anapitianga hapo. Kuja tupitie huku kama. Oh.
Ulikuwa unakaa hapa?
Mayutu mtaona. Wewe utaseka vibaya sana. Inaumanga. Mpoa sana, ni aje ni aje? Uko fiti? Cameraman, are you with us? Mutuse. Ni wapi sasa?
Lakini sasa hata huwezi ingia kwa hiyo nyumba, iko mbali sana.
Napitia wapi?
Lazima upitie hapo pale tumetoka.
Hapa. Wow. You can see the situation. Amulikie huku chini cameraman, huku chini waone situation venye kunakaa. Wow. Jamaa unapita, ulikuwa unapitanga hapa daily?
Nilikuwa napita
Hiyo nyumba unalipanga pesa ngapi sasa?
5,000.
5000.
Kwa month. Sasa nilikuwa naishi hapa.
Eh.
Palikuwa na gate ya kwanza hapa.
Kulikuwanga na gate ya kwanza.
Hapa.
Ulikuwa umekanga gate.
Hapa.
Hii ni balcony yako hii.
Sasa wakang'oa hiyo, wakakuja wakatoa hii mlango hii. Sasa wakaenda nayo.
Mlango ilisonga.
Hiyo ilisonga hiyo.
Tuingie ndani. Sorry, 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 sorry.
Sasa walipora.
Inauma vibaya sana. Wa. Wa. Wewe ulikuwa unaishingi hapa.
Sasa Sasa hapa ilikuwa na sofa set, kabati ilikuwa hapa na kitanda pale. Kitu TV ilienda, kitu nilitoa ni ngazi tu.
TV wapi? Gas ndio limanage kuokoa.
Hiyo ni ngazi nilitoa tu.
Nataka nitoe comment.
Hiyo moto iliingililia hapa.
Moto ilipitia hapo.
Ilipitia hapo.
Ha. Ah.
Sasa kitambo ifike hapo, walikuwa wameshaingia huku, akapora.
Hii ni nini ilichomeka hii?
Yaani hizi ni nguo zangu, sina zingine, nimebaki na hizi.
Hii. Umebaki hivi venye umekaa.
Hadi viatu.
Ah. Viatu hizi ni mtu amekusaidia ama hizi zilikuwa zako za kutembea?
Mwambie ni ya jirani.
Hizi nilikuwa nazo kazi, zenye nilibaki nazo. Hizi ndizo nilikuwa nafanya kazi kwa chini.
Inauma. It really hurts so much. Na Biblia ikuisha.
Haya, naomba serikali.
Biblia ishangi. All time.
Bibilia ilibaki. Bibilia ilibaki.
All time. All time Biblia ijaisha.
Hiyo haiwezi isha.
Hii ndio nilikuwa nasoma, sasa imebaki.
Hiyo haiwezi isha, inabaki.
Sina pesa ya kununua ingine.
Hii si tupeleke kwa nini? Tupeleke kwa cyber ilaminatiwe.
Haiwezi.
Inalaminatiwe hivi ndio ukumbukange.
Ilibaki na hii tu.
Eka kusanya kusanya hiyo. Kusanya kusanya hii Biblia hii. Huyu jamaa tu ni Biblia tu ndio ilibaki.
Hii ndio ilibaki.
It really, really, really hurts so much.
Piga picha hapo, waone vizuri.
Unakaribishwa karibishwa na Zoom. Wow.
Aje ngomba serikali.
Yeah.
Hizi nyumba za mabati tutolewe.
Sitolewe.
Tuwekewe nyumba za mawe.
Housing program.
Kai singekuwa za mabati zote, kechomeka hadi huko.
Kwanza yako ilizuia pakubwa ya moto.
Hii ndio ilizuia moto isifike side ingine.
Isifike hiyo side ingine. Inauma vibaya sana, inauma vibaya sana na ukiona kijana amechomekewa hivi unatuma hiyo gari ya kuzima moto bila maji.
Na inakuja bila maji na inasema inakuja kusaidia. Sasa inakuja kusaidia nini?
Sasa inakuja kusaidia nini kusema tu kweli?
Na inatoka mbali, tuwekewe gari ya kuzima moto hapo kwa nini?
Ilikuwa nataka kutoa hiyo nini?
Kwa chief.
What I'm saying is housing program.
Say.
Kila mtu mwenye ana nyumba informal, formal akatwe pesa, kila mtu akuwe na nyumba permanent. Hapa Nairobi kila mtu, hakuna mabati, tunawachana na mambo ya mabati. Full and for tunawachana nayo kabisa. Kila mtu akuwe na nyumba ya permanent. Serikali ishughulikie ikata mtu kama ni pesa informal, informal, formal, informal, kila mtu akuwe na nyumba permanent yake, hata kama ni single room.
Yeah.
Hiyo story ya moto mambo hapa hapa itakuwa imeisha. Mambo ya mabati tunawachana nayo kabisa. Ndio mimi nasema I'm requesting the government of Kenya, wabunge wote waende waongee. Tunataka kila mtu akuwe na nyumba permanent hapa Nairobi. Hatutaki mambo ya mabati. Hii mambo ya kijiji tunatoa yote.
Muliko kwa mabati.
Kila mtu akuwe na nyumba permanent hapa Nairobi only.
Hizo nyumba.
Hii mambo ya kuzima moto Haitakuwa hapa tena. Kila mtu akuwe na nyumba permanent. So
Hizo nyumba Ruto anasema anajenga.
mimi nasema
Si akuja ajenge nyumba moja pale.
kila mtu akuwe na nyumba. Tukuwe na affordable housing program ya kila mtu, si ati informal, ni informal peke yake.
Si ndio?
Wale watu wanakaa informal, hata wao walipe, wakuwe na nyumba, kila mtu akuwe na nyumba permanent. Hii story ya moto itakuwa imeisha once and
Mabati ishe
Itakuwa imeisha.
for all.
hapa kijiji.
Mabati ishe kijiji.
Eh.
Unasikia wananchi wa Mukuru kwa Njenga wanalia mabati ishe kijiji. Nipige picha moja hapa na huyu jamaa. Unashika hiyo, leta nikushikie hii. Shika hivyo kamera, umezuia kamera. Kuja hapa bro. This is the current situation. Mukuru kwa Njenga, watu wamechomekewa hivi as you can see. Inauma sana kijana kuamka anapata ana kila kitu hana, si ndio? So come with me cameraman, tupige picha hii side ingine pia. Ah, hii side ingine, hii side ingine, hii side ingine inaweza ruka.
Waone huko.
Sasa kutoka hapa sasa.
Ona hadi huko chini.
Ha?
Huko chini moto ilifika.
Huko chini pia nataka kupiga picha hapa juu pia. Halo.
Sasa ingekuwa stress.
Niko hapa mulika, mulika. Niko hapa mahali kulichomeka, mulika mabati huko. Natokea hivyo. Uko wapi? Wapi?
Hapa maeria kwa keja. Tulikuwa tunapanda, tunataka kupanda hivyo huko juu hapa kwa banka, alafu ndo tukuje.
Bank. Shughuli zako? Nyinyi wote? Niko hapa Cedar mahali kulichomeka.
Unakaa sana ama?
Ah, sikai sana, namalizia malizia tu, napiga tu mapicha nitoke.
Sawa.
Ikuje? Ya, venye unaona huku ndo kulichomeka, huku ni ghetto. Watu wako kazi. Watu wako shughuli venye unaona. Vijana kujituma, lazima kung'are, si ndio? Lazima. Ah, nipigie picha hapa. Shikia hapa nikutulie simu. Inauma sana. Mulika vizuri, ukishika kamera iko on, mulika vizuri. Pigie picha hapa. Karibia. Haya. Karibia, karibia. Ah. Unachukua kabisa hadi viatu, si ndio? Ah. Si ndio maana umekalisha kamera hivyo. Ah? Nyumba yako ilikuwa hapa? Ngoja tu atueleze mahali nyumba yake ilikuwa. Tumepatana na mama hapa juu. Kumbe afadhali mimi. Ati nyumba yako ilikuwa wapi mama?
Niokoa, nimepata moja ya moto.
Ati
Nyumba yangu ilikuwa hii na pale,
tumulikie hapo, tumulikie hapo. Ah, wewe inauma sana.
ilikuwa hii na pale.
Na hapa chini nayo kulikuwa na
Huku ni kwa wengine, hii ni plot ingine tofauti.
tofauti. Hii ilikuwa choo ama ilikuwa nini?
Yeah.
Choo. Choo juu.
Upstairs, man. It's crazy.
Ile ya kuflash hiyo.
Hii ilikuwa choo. Ile choo ya kuflash. Ile inakuanga ya plastic. Ile choo
Ile ya white.
nasema
Fresh life. Fresh life.
oh, inakuanga fresh life.
Pia hii iko hapa ndani.
Hii choo za kawaida tu.
Hii ya kusugua sugua
Kwa inauma sana.
ya kumwaga maji ukitumia.
Uko na simu? Tutapiga picha kamoja.
Mimi. Sawa.
Ah. Hao wengine watoke kwa picha yangu. Hata mtu mwingine hajaoga macho. Ona kuna mtu hajaoga macho asubuhi. Ni aje? Kalisha vile kamera ile design nakupea.
Nilikupea kamera yangu ikaaje? Haiko sawa. Nipige picha kamera ikikaa hivi. Umezuia kamera. Si ushike tu kamera hivi ya hizo. Kwa shika tu kamera hivi nomo. Oi. Wewe ni mnyambo wewe. Sawa sawa. Sawa. Tutaona kama Wakenya wata come through.